Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, nakusudia kwa dakika chache insha Allahu taala kukukumbusheni na kukunasihini juu ya jambo miongoni mwa mambo muhimu, na jambo lenyewe si jengine isipokuwa ni kadhia ambayo imejitokeza ndani ya siku mbili tatu hizi tulizonazo katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, Zanzibar, jambo ambalo hapo awali halikuwepo, na jambo lenyewe ni kuhusu kuruhusiwa mchezo wa mapigano, mchezo wa ngumi. Nadhani tunafahamu kwamba Mheshimiwa Abeid Amani Karume tangu kumaliza kwa mapinduzi, yeye kama ni mtawala wakati huo alipiga marufuku mchezo wa kupigana, na akasema kwamba huo si mchezo wa binadamu, wanyama ndo wanaofanya mambo hayo, wanyama ndo wanopigana, lakini wanadamu kupigana bila sababu, au kwa ufupi, jambo la kupigana wanadamu halitakiwi. Na akashikilia msimamo huo na ukafanyiwa kazi kwa heshima. Kwa hiyo mchezo wa ngumi hapa Zanzibar ukawa ni mchezo ambao hauruhusiki, na marais waliokuja baada yake Karume hawakuufungua mchezo huu. Kwa masikio yangu nilimsikia hasa Dr. Shein, yeye alikuwa akizungumza masala haya ya ngumi, akasema kwamba mimi binafsi mimi sifungui, mimi siruhusu, wengine huko watakao kuja mbele haya, lakini mimi siruhusu. Alisema hivyo Dr. Shein. Na kwa hivyo mchezo huu haukuruhusiwa na marais wote hao waliopita hawakuruhusu mchezo huu wa ngumi. Lakini ndani ya kipindi hichi siku mbili tatu hizi tumesikia kwamba wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamelipitisha jambo la kwamba mchezo wa ngumi uwe rasmi sasa umeruhusika katika visiwa vyetu vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Jambo hilo limependekezwa na viongozi na wao wamelipitisha, wabunge wa Baraza la Wawakilishi, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, tena wamelipitisha kwa furaha na kuliunga mkono.
Unaotolewa na kamati za kudumu za Baraza la Wawakilishi unafanyiwa kazi na serikali kwa lengo la kuwaletea wananchi wetu maendeleo endelevu.
Zawadi hizi itakwenda moja kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili na hii nyingine itakwenda kwa Mheshimiwa Spika, kwa dhana sasa ya kuhakikisha tunatengeneza, tunapeleka mchezo wa ngumi na kama ndio kumbukumbu sahihi katika taifa letu. Tunaamini sana na hawa wacheza boksi wamesema zawadi hii nyekundu hii inamfaa sana Mheshimiwa Makamu wa Pili kwa sababu itatengeneza kumbukumbu nzuri sana kwake.
Kukubalika kwa mchezo huu leo kutakwenda kuifungua Zanzibar tofauti na tunavyotarajia. Mimi nachukua nafasi hii kwa mara ya mwisho tena kuipongeza serikali yetu, nimpongeze sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Zawadi tulomletea tumemletea kwa kumaanisha.
Ndani ya Baraza la Wawakilishi kuna michezo mingi ambayo inachezwa kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, na tunakwenda kushiriki mpaka mabunge ya Afrika ya Mashariki, na hatima yake tunarudi na ushindi, tunarudi na vikombe. Kwa vile huu mchezo tunataka kuuanzisha, basi na sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tuwe na timu ndani ya baraza.
Jambo ambalo tunapaswa kulifahamu kwenye kadhia hii ni ipi hukumu ya kupigana katika Uislamu, lakini pia ni ipi hukumu ya kuasisi au kuanzisha jambo ambalo lilikuwa halipo, liwe zuri liwe baya. Ni ipi hukumu ya kuanzisha jambo?
Watu wakalifanya, ukawa wewe ndo mwanzilishi wa kwanza. Tukianza na hili la kwanza, nini hukumu ya kupigana? Mapigano haya ambayo yanatudhihirikia leo, tunayaona watu wanapoteza maisha ulingoni, watu wanahasimiana, wanaumizana. Mapigano haya aina zote hayakubaliki. Ikiwa kama watu watakuwa wanapimana nguvu hivi bila ya kudhuriana kwa lengo la kufanya mazoezi, ikiwa kama watu watajifunza mapigano kwa lengo la kujitetea au kulinda taifa ni sawa, lakini kujifunza wakaanza kupigana kama ni mchezo haikubaliki. Suala la kutiana ngumi mwilini halikubaliki katika Uislamu. Na Sheikh Ibn Baz rahimahullah aliulizwa hili swali, ma hukmu almulakama fil Islam, nini hukumu ya mchezo huu wa ngumi katika Uislamu? Akajibu rahimahullah akasema, almulakamatu fiha khatarun adhim, mchezo wa ngumi una hatari kubwa. Walladhi yadhharu li annaha muharrama wa annaha mamnu'a, anasema na lililonidhihirikia ni kwamba mchezo huo annaha muharrama, umeharamishwa kabisa, wa annaha mamnu'a, na kwamba mchezo huo umepigwa marufuku, umekatazwa katika Uislamu. Wa annaha sababu li sharrin kathir, na mchezo huu ni sababu ya shari nyingi, watu wanakuwa na ugomvi. Sheikh akaendelea mpaka akasema, walladhi yadhharu min qawaidi shar'i manu'uha, kilichodhihiri katika kanuni za kisheria, sheria ya Uislamu, ni kwamba mchezo huu wa ngumi umepigwa marufuku, umezuiwa, ni haramu. Waqad qala Allahu, na Allah mtukufu ameshasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwa mikono yenu kwenye maangamizi. Allah ameweka wazi wazi kauli yake, msijiingize kwenye madhara. Sasa wewe unaenda kupigana, unapigwa ngumi ya uso mpaka unapoteza fahamu, unaanguka chini, unazimia. Huo mchezo bado, wakati mchezo ni kitu cha furaha. Waqala ta'ala, na Allah mtukufu vile vile amesema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziangamize nafsi zenu, Allah ni mwenye kuwahurumia nyinyi. Kwenu nyinyi Allah ni mpole, anakuhurumieni. Kwa nini nyinyi mnajiingiza katika matatizo? Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la dharara wala dhirar, la dharara wala dhirar. Katika Uislamu hakuna madhara wala kudhuriana. Hii ni hadithi sahihi, bali maulama wameiweka kama ni kanuni ya kisheria. Kwa hiyo mtu kujidhuru mwenyewe au kudhuru wengine ni kosa kisheria, kudhuriana ni kosa. Kwa hiyo michezo ya ngumi ya aina zote haikubaliki, na ndio hivyo hivyo alivyosema Mheshimiwa Karume, wanyama ndo wanafanya mambo hayo, lakini si binadamu. Binadamu sisi tumepewa mwongozo, tumepewa kitabu na mafundisho. Tena vipi tutakuwa tunaingia mahali tunapigana kwa ugomvi kabisa? Kwa hiyo kiufupi, mchezo huu haufai kwa sababu una madhara yake ni makubwa, na wala watu wasione sifa, viongozi wasione sifa kwamba sisi ndo tutaambua ndo waasisi wa huu mchezo, tutasifiwa. Wasione sifa. Bila shaka wamejibebesha jukumu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tufahamu ndugu zangu, jambo la kuanzisha kitu ambacho kilikuwa hakipo ukakiasisi ukakianzisha, basi watu wakifanya kitu kile au jambo lile, wewe utakuwa na fungu lako. Likiwa jambo ulilolianzisha ni jema, basi wewe utakuwa na fungu lako la thawabu mpaka siku ya Kiyama, na ikiwa ni baya, na wewe utakuwa na fungu lako mpaka siku ya Kiyama. Na hivyo ndivyo alivyosema Mtume kwa mtu ambaye kaanzisha jambo baya na jema, Akianzisha jema atapata fungu lake, lakini akianzisha baya, Mtume anasema waman sanna sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi ila yaumi alqiyama min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Atakaye asisi na kuanzisha jambo baya, mwenendo mbaya, basi atapata madhambi na madhambi ya yule atakayelifanya lile mpaka siku ya Kiyama, tena bila ya kupungua chochote. Watu wakipigana, akija akauliwa mtu, watu wakipigana, mtu akazimia, wakadhuriana, wakawa na ugomvi, madhambi watakayoyapata wale, na wewe utapata fungu kama lile bila ya kupungua mpaka siku ya Kiyama. Kama michezo hiyo itachezwa miaka 1000, basi wewe utaendelea kupata fungu lako huko huko kaburini uliko miaka yote hiyo. Kwa hiyo la kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba mchezo huu ni haramu. Mchezo wa kupigana ni haramu, haifai. Inafaa watu kujifundisha mapambano, ngumi, kwa ajili ya kujitetea, kwa ajili ya kulinda taifa. Inafaa kama watu watakuwa wanashindana nguvu hivi bila ya kuhudhuriana, ili kujenga miili yao na afya zao kama mazoezi, inafaa. Lakini kuingia ulingoni kabisa wakatwangana ngumi, hilo jambo halifai, kwa ni haramu. Kuna saha yetu kubwa tunayotoa kwa viongozi ambao wametoa mwanya huu, warudi nyuma, warudi nyuma na walifunge tena hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu watambue wao ndio walioliasisi jambo hili. Duniani lipo, lakini hapa Zanzibar lilikuwa halipo. Kwa hiyo waliolianzisha ni wao, na kama lilikuwepo basi miaka ya mbali huko, basi lilifungiwa. Kwa sasa waliolianzisha ni wao, na kwa hivyo kwa kuwa wao ndio waliolianzisha kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda ambao wao watakuwa kaburini, basi watakuwa na fungu lao. Kila likifanyika lile jambo, watu wanapigana huku ngumi, wao watakuwa na fungu lao mpaka siku ya Kiyama. Sasa ili mtu halizingatie, anataka sifa, asifiwe tu, ambaye kwamba yeye ndo mtu wa kwanza karuhusu. Kwa hiyo waziri, wajumbe wa baraza la wawakilishi na wengineo wakae chini, watafakari, wajitathmini kwamba hili jambo ambalo wameliruhusu sasa, sawa, wameliruhusu kama wanavyosema wenyewe, sijui litafungwa milango, sijui ya ajira na nini, lakini watazama wanakokwenda. Haya maisha ni mafupi, na si kweli kwamba riziki ya mtu haipatikani mpaka aingie kwenye kudhuriana. Si kweli, wala mtu hatakiwi awe na dhana hiyo kwamba mimi riziki yangu sipati mpaka nikaeke bakuli njiani niombe, riziki yangu sipati mpaka mimi nikabe mtu nimwibie. Si kweli. Riziki haijapangwa kwenye mambo yaliyokatazwa ya haramu. Fanya juhudi, tafuta jambo lolote ufanye, basi riziki yako itakuja. Kwa hiyo kiufupi tufahamu kwamba mchezo huu wa mulakama ni mchezo ambao ni haramu katika sheria ya Uislamu, haukubaliki hata kidogo. Na vile vile kuasisi mchezo huu na jambo lolote baya ukaliasisi, basi ujue kwamba utabeba mzigo, hata ukiwa kaburini utapata fungu kila lile jambo likiwa linafanyika, tena fungu sawa sawa na wale wanaofanya. Kwa hiyo ni muhimu tukalijua hili na badala ya wenzetu wanaohamasisha sisi tukakataza. Maana kuna watu wamefurahi na kuna watu hao walikuwa wanafanya hii michezo lakini kwa bendera ya Tanzania bara. Sasa wamefurahi, walikuwa wanaomba siku nyingi, lakini hiyo si hoja kwamba kuna watu walikuwa wanacheza ndio ikawa hoja ya uhalali. Kwa mimi nawanasihi tu viongozi wetu wajue kwamba kuna muda utafika wataondoka kwenye zile nyadhifa. Wameondoka wangapi wakubwa wakubwa akina Firaun na wengineo huko waliokuwa wababe, bali walikuwa na utawala mkubwa wa kifalme, watu wema pia wameondoka, akina Nabiullah Suleiman na wengineo wema na watukufu wa bora wameondoka, akina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka. Ameondoka hata wafalme wa kipindi hichi au akina Queen Elizabeth wote wameondoka. Kwa muda huu ni mchache tu tulionao hapa duniani, mtu asidanganyike Kuanza kutaka masifa tena kuweka michezo ya ajabu ajabu. Sasa mwisho itakuwa hapa Zanzibar kila kitu kinafanywa. Michezo hiyo, watu watakuwa mashindano ya urembo hapa hapa, nayo yataachiwa, yatakuwa huria hapa hapa, watu wanatembea uchi. Itakuwa mambo ya ajabu ajabu, matamasha ya ovyo ovyo, mambo ya ajabu ajabu. Sasa lazima haya mambo tuyakemee mapema bila ya kutazama kwamba aliyesema ni nani. Ikiwa jambo silo, ni vyema tu tuliweke wazi, tuliseme, tusitukane tu, lakini kufahamishana, tufahamishane. Nadhani tumeelewana. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuyatenda aliyokuwa ya kheri na kuyaacha aliyokuwa ya shari, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.